Tuko nayo, Wakikuyu walituweka na si tafadhali. Mimi nawaambia bila uoga yoyote, 2027 mulie muruke, Jaluo ataturudisha hiyo shida, sio tafadhali. Hii siasa ya Kenya iko determined na kabila tatu. Tuko na Mkale, tuko na Jaluo na tuko na Mkikuyu. Wawili wakiungana, huyu mwingine hata alie aje hawezi. Na ndio nawaambia hapa, mimi naomba na nimefurahia watu wa mlima waamuke asubuhi wapige kura, waambiwe hii ndio results. Ikifika jioni wapate sio hiyo, na wao wasikie venye sisi tunasikianga. Bwana, hiyo kitu inauma. Ati wewe umeamuka. Mimi niliamuka saa 9 2017 nikaenda kusimama kura kupiga kura, nikapata watu wamejaa. Nilingojea, nilipiga kura saa 10, ati naambiwa hii sio official results. Nikashindwa ni gani. At the same time hiyo ndio inafanya nini, inakuwa announced. Bwana, hii ni hujuma. Mimi naomba saa hii wa Kenya kabila zote inataka tuheshimiane, mjue kura ipigwangi Kenya, hiyo si wadaganyi. Saa hii kila mtu tunataka turudi, tukirudi kabila zote pamoja, tuweke akili pamoja, mtu kani mbaya afanye nini, aende. Na kama hii shida imekuanga, tukipiga kura Wasapere wanasema wao ndio wanaweka raundi, si watoe venye waliweka, fanya nini, watoe. Na wakishatoa, mimi nasema kama Wasapere watatoa Ruto, mimi nahama Kenya, naenda Kongo penye babu yangu alizikwa.